WanawakeLive 2015 imedhaminiwa na
QFL Magodoro Dodoma
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
na WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh, oh, oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh.
Karibu sana kwenye kipindi cha WanawakeLive. Hii ni platform kubwa kabisa ya wanawake Tanzania, sehemu ambayo tunazungumzia changamoto za wanawake, matatizo ya wanawake, shida za wanawake, lakini pia maendeleo ya wanawake. Na tunapoongelea maendeleo ya wanawake, hatuwezi kukosa kuangalia vikwazo na changamoto, fursa zilizopo ili kuweza kumwezesha mwanamke kuwa katika maendeleo na mafanikio ambayo tunayataka. Na siku zote taifa linapokuwa limewekeza kwa wanawake, basi hilo taifa ni tajiri sana duniani kote. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa katika kipindi chetu cha leo tunaye Balozi Amina Salum Ali. Huyu ni mwanamke wa kwanza kabisa aliyethubutu kujitokeza kuwania nafasi kubwa kabisa katika taifa letu, ile nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya yeye kuweza kujitokeza, tumeona wanawake wengine pia wakifuatia nyayo zake, naye aliyefuatia ni Dr. Mwele Malecela. Baada ya Dr. Mwele Malecela, tumeona Dr. Asha Rose Migiro naye akitupa nyavu zake pale, lakini vile vile tumeona mama yetu Mama Monica Mbega naye hayuko nyuma. Na sisi kama WanawakeLive tunasema wanawake wenye vigezo, wanaoamini wana uwezo, waendelee kujitokeza zaidi na zaidi ili kuweza kushiriki vyema kabisa katika nafasi mbalimbali za uongozi wa taifa hili. Katika kipindi cha leo tumepata fursa ya kuweza kuwa na Balozi Amina Salum Ali ili tuweze kumfahamu zaidi, tuweze kujua ni masuala gani ambayo yeye anaweza kuwaambia wanawake lakini na Watanzania kwa ujumla. Ana nini kwa ajili ya taifa la Tanzania? Hongera sana.
Asante sana Joyce, nashukuru kwa kunikaribisha kwenye jukwaa hili la WanawakeLive.
Yes. Yes.
Nakushukuru sana.
Yes, hili ni jukwaa la wanawake wa Tanzania na tulipenda uje uzungumze nao, lakini na imani basi kuna wengine wengi ambao walitamani pia kumjua Amina Salum Ali ni nani huyu balozi. Hebu karibu tuanzie hapo kwanza. Yes.
Asante sana Joyce. Kwanza kama nilivyosema, mimi nimefurahi kuwa mgeni wako leo katika jukwaa lako, lakini la muhimu ni kwamba nawasalimu wanawake wote wa Tanzania na ninawapenda wanawake wote wa Tanzania.
Yes. Yes. Asante.
Asante sana.
Yes.
Niseme kuwa nyinyi mna bahati wanawake wa sasa hivi, hasa vijana, kwa sababu mko katika ulimwengu tofauti na sisi.
Ndio. Yes.
Lakini niseme tu mimi nimezaliwa Zanzibar.
Mhm.
Naelewa shida za wanawake kwa sababu mimi mwenyewe nimezaliwa katika ukoo ambao watu maskini.
Mhm.
Ingawa babu yangu alikuwa ana uwezo wake.
Mhm.
Lakini unajua kwa sababu mazingira ya kifamilia unakuta kwamba wanaondoka, wanabakia mwanamke abidi aendeshe familia. Kwa hiyo ili kuendelea, mamangu alikuwa wakifanya biashara. Kwanza alikuwa akifanya kazi za nyumbani.
Mhm.
Unajua kule kuna Waarabu na Wahindi.
Mhm.
Sasa kuna kipindi wazee wangu kwa mama walikuwa kule kwa Waarabu wakifanya kazi za nyumbani.
Mhm.
Na wanawake wengi wa Kiafrika kule Zanzibar ambao walikuwa wakiishi upande mwingine. Kwa hiyo baada ya kufa wale wazee akabidi akachukue nafasi.
Mm.
Sasa baada hapo kabidi tena ajitegemea, kwa mtu mzima anauza biashara vidogo vidogo. Kwa hiyo naelewa, na tukimsaidia kufunga funga vipakti vya malai, unajua ile nani hii ice cream, tunamsaidia kufunga, tunatia kwa friji.
Mhm. Mama huyo. Mhm.
Babangu alifanya kazi melini, alikuwa ni captain ambao wa Afrika wa mwanzo Walikuwa wakiendesha meli zilikuwa zikienda East Africa, yani Afrika Mashariki.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo naelewa nini jukumu la mama, na wakina mama ni wote, kama wewe mama wa Zanzibar, kama mama uko Kigoma, kama uko Pareni, wote tuna matatizo yaliyofanana.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Mimi nashukuru kwamba katika ukoo wangu mimi ndio nilianza kuingia university.
Mm. Mm.
Wale wengine wote kwa sababu hawakuwa na fedha za kusoma.
Mm.
Kaka zangu walipofika darasa la 8 na dada yangu akaenda akaolewa, mkubwa wetu, ndio tunaita biashara ya wazazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo shida ambazo zinamkabili mwanamke mimi nazielewa kwa sababu naziona kila siku kwetu, kwa majirani zetu na watu wote.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Shida shule, huwezi kupeleka watoto wako shule, uniform, chakula cha kuwalisha watoto.
Mhm. Mhm.
Wakati mwingine chakula ndani ya nyumba hamna, mama anahangaika anatafuta chakula, anafanyaje?
Umekuwa kwenye hayo mazingira.
Unaona, kwa sababu sisi wote kabla ya mapinduzi, wengi wa Waswahili wenye rangi hii tulikuwa maskini, asikwambie mtu Joyce.
Mhm. Mhm. Mm.
Na sasa tulitegemea baada ya mapinduzi watu tutapata unafuu.
Mm.
Sasa mimi nashukuru kwamba baada ya mapinduzi shule zikawa bure kwa watu wote na serikali ikatuchukua.
Mm. Mhm.
Kwa mimi nilipata bahati na dada yangu yule baadaye vile akachukuliwa polisi, kwa dada yetu anatulia.
Mhm.
Sasa tupata bahati kusoma mpaka university, mpaka nimerudi nimefanya kazi.
Mhm.
Mimi nilikuwa ni mchumi wa ngazi za juu katika serikali ya Zanzibar.
Mm. Mchumi wa ngazi za juu.
Alafu nikawa mkurugenzi katika masuala ya biashara, nikawa mwakilishi na mbunge, waziri, bara, serikali ya muungano na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar.
Mm. Mhm. Wapi huko? Mm.
Serikali ya muungano nilifanya kazi wizara ya fedha pale Treasury mnapoita, kama naibu waziri, na pia nikarudi kama waziri wa nchi.
Mhm.
Wizara ya mambo ya nje nilifanya kama waziri wa nchi miaka 4, alafu nikarudi Zanzibar kwa muda wa miaka 10 kama waziri wa fedha Zanzibar.
Mm. Mm. Mhm. Wow.
Baada ya hapo uchaguzi nikagombea urais mwaka 2000 wa Zanzibar, alafu nikarudi nikashindwa urais, nikakaa kwa muda, nikajiunga na UWT kama makamu mwenyekiti.
Mhm. Mhm.
Lakini wakati huo nishapita kamati kuu, nishapita halmashauri kuu, nishakuwa mjumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo zote kazi zote chama na serikali nimefanya, na ndio nikapelekwa nje kama balozi wa Afrika, Umoja wa Afrika.
Mm. Wow.
Sasa ninachosema haya yote yamenifungua macho kuona, nimeona lakini nimepata jawabu baadhi ya mambo ambayo sisi wakina mama yanatukuta.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa suala la kwamba tumeishi sisi na watoto wetu na ndugu zetu wameweza kuwa kama walivyo sasa hivi kutokana na jitihada ya mama zetu.
Mhm. Mm.
Wengi wa wanawake Tanzania wanakuwa mamalishe, wanakuwa wakulima, wanalima mboga mboga au wanalima mahindi, wanafuga vikuku vyao vidogo wakati ule.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Sasa hivi angalau wana miradi mikubwa kidogo, wako baadhi ya wanawake ambao wamefika mbali, lakini wengi wao wanasumbuliwa na mambo ya msingi ambayo kama wangepata matatizo ni ufumbuzi angeweza.
Mm.
Mama kwa nini ahangaike? Mtoto akiumwa anakimbia na watoto ndani ya nyumba.
Mm.
Mimi mwenyewe binafsi kuna siku mtoto wangu wawili wakaumwa na malaria, mmoja akaumwa sasa hivi nusu saa, nampeleka kule hospitali, sijafika, pigwa simu, mwingine anakuja kumchukua. Sasa mimi nilikuwa na uwezo kwa sababu waziri.
Mhm.
Fikiri akina mama wengine watoto wao wanawafia mikononi, hawafiki hospitali, hospitali ziko mbali.
Mm. Mm.
Kama vijijini inabidi kwanza wapate kutumia madawa ya kienyeji kwanza, anamtia mtoto wake maji kumpunguza homa.
Mm.
Umenifahamu? Sasa haya ni mambo ambayo yako mpaka sasa hivi yanawakuta akina mama.
Mm. Yeah. Mm.
Wakina mama wajawazito wanabakiwa kunako baskeli au mikokoteni kwenda hospitali.
Yes. Mm. Yes.
Mama anakuwa mwanae mjamzito hana furaha, baby shower kule Ulaya una baby shower. Hapa kuna wale ambao matajiri wana baby shower, lakini sisi na wengi tunawaona kule vijijini wakati wetu, wazee wanakuwa na wasiwasi, wanasali kwa Mungu mtoto wake ajifungue salama, kwa sababu kuna hatari nyingi.
Mhm. Mm. Mm.
Pia utaratibu wa zamani kwamba atakuwa na zile nani za kwenda kupimwa nini, shamba vijijini hakuna, sisi tunaita shamba kule Unguja, hakuna nafasi kama hizo, mko mbali.
Mm. Mm.
Kukaa na mawazo labda tu wajengewe nyumba karibu karibu na hospitali, lakini unamuondoshaje mama ambaye ndio mzalishaji mkuu wa nyumba yake, ndiye anayeshughulikia, anamshughulikia mume wake, anashughulikia watoto, anashughulikia mifugo yao.
Mm. Mm. Mhm.
Shamba, sisi tunasema kule Unguja mwanamke ni sawa na trekta. Kwa sababu anafanya yote, analima, anapandikiza, anakuja kuvuna. Kwa hiyo tunaita mwanamke trekta. Haya ndiyo mambo yanamkabidhi mwanamke wa Tanzania.
Haya, tunashukuru sana Balozi Amina Salum, mwanamke pekee ambaye umejitokeza kwa wa kwanza kugombea nafasi ya urais. Na sisi kama WanawakeLive tuna imani kwamba wanawake wanakuwa wanaelewa zaidi masuala ya wanawake, na wanawake ndio wapiga kura wengi zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kufahamu zaidi mikakati ya hawa wanawake, wanaelewa masuala ya wanawake kwa kiasi gani, mikakati yao ambayo inatekelezeka, ambayo itaweza kutukomboa, kututoa hapa tulipokwenda mbele. Hayo yote ndio ambayo sasa hivi, yani ndio wimbo tuseme kuelekea mwezi wa 10. Mkakati ni upi? Yes.
Asante sana Jesi. Unajua, mimi sizungumzii mkakati tu, nazungumzia kwamba nimeshafanya nyuma.
Ndio.
Nimekuwa na wenzangu, nimechukua hatua mbalimbali. Mimi masuala ya wanawake yako katika maeneo matatu. Kwanza ni mfumo wa maisha ya mwanamke. Pili ni suala la uwezeshaji na kuandaa kukimu maisha yao. Tatu ni suala la kujitizama wao na watoto wao na familia yao. Naanza la kwanza. Tunapozungumzia suala la mfumo, nitajaribu kutoa mifano. Tuliangalia suala zima la mfumo ulivyo wa jinsi mwanamke anavyokuwa anaheshimika kiasi gani katika familia na katika taifa. Tukaona kwamba kubwa ambalo mwanamke analikosa ni kuwakilisha na kuwemo katika vikundi, sehemu za maamuzi. Hilo limezungumzwa. Na ndio maana ukaona hawa wanawake sasa hivi madiwani, sasa hivi wabunge wa viti maalum ni kwa sababu yetu sisi. Mimi nakumbuka baada ya kukubaliana UWT na mwenyekiti wangu wa UWT wakati ule kwamba sasa hivi sio tu viti maalum kwa wabunge lakini hata madiwani. Tulikwenda kwenye kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi tukaweka miguu chini na tukapata madiwani wakawa na viti maalum. Tumerudi Zanzibar, wakati ule madiwani walikuwa hawakukubaliwa hiyo 30%. Ikabidi tupitishe sheria. Mimi wakati ule waziri wa fedha, nazungumzia mambo taratibu sasa. Sheria ya kuwa na madiwani. Lakini hatukusita pale, tukasema kwamba kila eneo lenye maamuzi, kwa mfano katika serikali ya vijiji kule nao vile vile utaratibu wa viti maalum ufuatwe. Yaani wanawake ama wawe sawa kwa sawa na au kiongozi wa miradi kama ile awe mwanamke. Kila kamati za maendeleo za vijijini basi mwanamke awe ama awe mwenyekiti au waweke nusu kwa nusu. Hii imeleta maendeleo mazuri. Unakuta sasa hivi visima vinajengwa, wanawake wanakuambia tujengeni karibu na tunakoishi sisi. Tumechoka kutembea masafa marefu. Huo ni mfano mmoja kwamba mfumo. Vile vile kamati za mashule. Zamani walikuwa wanakaa kina baba au unakuta mkutanoni akina baba, tukasema hapana, lazima kamati za maendeleo za vijijini waweke wanawake, ama kwa mwenyekiti mwanamke, makamu mwanamume, au wanawake wawe wengi. Sasa hivi vijiji wanavyoamua wapi shule zijengwe, wanawake ndio wanaosikilizwa, kwa sababu watoto wao ndio wanaumia. Mtoto wa kike anapotembea masafa marefu anabakwa njiani. Nilipokea kesi mimi ya Tunduru, watoto wa shule wanawake walitafunwa na simba. Kuna kipindi hicho mimi niko hapa wizara, niko bara, wanatafunwa njiani, walitafunwa watoto na waliteswa na wanyama, waliumizwa watoto wa kike masafa marefu kwenda shule. Tukasema hapana, tunataka hata shule zijengwe boarding school, hostel za kufanya wanawake wapate shule, wanakuta shule anakaa, au shule zao ziwe karibu na nyumbani. Kwa hiyo hilo ni swala la mfumo. Kwa nini wanawake wanaolewa kwa watoto wadogo? Tukapitisha sheria za mwaka watoto kuolewa iwe zaidi ya miaka 14. Kwa sababu zamani mtoto miaka 12 anapewa mume. Kwa hiyo mfumo tukabidi tukabadilisha sheria, tumefanya bara na visiwani. Sheria za ubakaji. Zamani mtoto akibakwa, mama unaficha, unaona aibu wewe mwanao kabakwa. Huo ni mfumo. Na anabaka wakati mwingine baba mtu au mjomba mtu au mdogo mtu.
Watu wa jirani ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba, watoto wa jirani ndani ya nyumba. Tukasema hapana, anayebaka apewe hatua kali. Bara miaka 30, Zanzibar miaka 30. Lakini tukagundua mfumo dume, kwenda polisi wanashirikiana na polisi wanapewa hongo.
Watoto wetu wanabakwa, wanaoza chini.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Mtu anakaa, mtoto anaficha, mama mtu unaficha, unaogopa kwa society, majirani kujua.
Mm.
Hapana, sasa hivi madawati ya polisi yapo ya jamii, wanahakikisha jambo likitokea, mtoto amepelekwa hospitali, anapimwa, adhabu inachukuliwa kwa wakati.
Mhm. Yeah. Mm.
Haya ni masuala ya mfumo na tumeyafanya, ni sisi tumeyafanya kupitia vyama vyetu na kupitia majumbani mwetu.
Mm. Mm. Mm.
Wawakilishi na wabunge wanawake wanarahisisha sana kazi hii. Kwa hiyo huo ni mfumo.
Mm.
La pili, tuangalie kwa utaratibu wa maisha na uchumi.
Mm.
Kama nilivyosema, wanawake hawana mitaji.
Mm.
Kwa nini mwanamke anapokwenda benki aambiwe apeleke dhamana?
Mm.
Atapata wapi dhamana? Mwanamke maskini, mume wake maskini, shamba ardhi hana mwanamke, anaambiwa apeleke dhamana.
Mm.
Na kuna jingine baya zaidi, anaambiwa mume aandike barua. Mume wangu aandike barua kwa sababu gani?
Mm.
Na shamba langu, nataka kuuza shamba langu mwenyewe nipate pesa nifanye shughuli zangu. Unaambiwa pelete barua ya mumeo, atie saini.
Mm.
Mume wangu atie saini kwa sababu gani?
Mm.
Wakati mimi na shamba langu, yeye ana shamba lake. Mimi nafanya kazi hapa, yeye anafanya kazi kule.
Mm.
Mimi ndo punda na trekta, yes, yeye anakwenda kucheza bao, anakwenda kucheza mchezo mwingine unacheza vijijini huko.
Mhm.
Kwa hiyo kwa nini tunasema hayo ndio mambo tuyarekebishe? Sheria zitapitishwa tena na kushirikiana na hawa wenzetu wa TAMWA, TGNP na wengine ambao ni activist kuhakikisha kwamba sheria, mwanamke asisumbuliwe kabisa.
Mhm. Mm. Mm.
Anakwenda kukopa benki, anapewa. Sasa ujanja unaofanya watu kule benki, sheria za benki hazijabadilisha.
Mm.
Sasa hivi mwanamke ukienda huulizwe mambo ya dhamana.
Mm.
Wanakupima wewe kwa ulivyo, uaminifu wako, mambo uliyofanya nyuma, na wana vigezo wanakutizama.
Mhm.
Na wengi wao wanafanywa hivyo, wanalipa kwa sababu mwanamke mwaminifu.
Ndiyo.
Wanawake wengi ukiwapa mikopo wanalipa kwa wakati. Hakuna mwanamke alikuwa hajalipa mikopo kwa wakati, wanalipa kwa wakati Joyce.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ukilinganisha mwanamke na mwanamume, wanawake wanaona.
Mhm.
Kwa nini sasa sisi tusiwawezeshe?
Mhm.
Lakini sasa utakuwa utaratibu kuwezesha kwenyewe, unarushiwa pesa.
Mm.
Hujui hesabu, hujui soko, hujui bidhaa yenyewe gani uuze. Matokeo yako unafanya, unanunua kanga, unauza kanga, kanga zikisha pesa unakula.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Lakini wasomeshwe, watayarishwe ili anapofanya biashara, ile biashara iweze kuendelea, ajue natumia acha nyumbani na hii, lakini aendeleza biashara.
Mm. Mm.
Lakini vile vile biashara zake ziwe na soko.
Mm.
Pia mwanamke yuko nyumbani apate kazi nyumbani kwake, kwa sababu mwanamke ana dhamana kubwa.
Mhm.
Wanawake wa Tanzania wana watoto wengi, wengi wadogo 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 wadogo. Leo kama unampeleka unataka kazi ofisini, hawa wataangalia nani?
Mhm. Mhm.
Wafanyakazi wa majumbani tunawajua, kwanza wenyewe wananyanyaswa na wao wenyewe wanatafuta maisha.
Mm.
Sio kama mwanamke mfanyakazi wa majumbani naye akae tu maisha ya mfanyakazi, lakini naye anataka vile vile apewe nafasi ya kujiendeleza.
Mhm.
Kwa hiyo tunataka wanawake wajiendeleze majumbani mwao, linawezekana. Mimi nilitoka hapa wakati mimi naibu waziri fedha, nilikwenda mkutanoni Marekani, nikakuta kumbe wanawake wana benki, Women World Banking. Niliporudi mwaka 86, waziri wangu Mzee Msuya ni waziri wa fedha, nikaenda nikamwambia, baba, nataka tupeleke tufungue benki ya wanawake mwaka 86.
Mhm.
Nikarudi mimi nikamwambia mheshimiwa tuanzishe. Akasema right. Process tukafanya, imetuchukua sijui mwaka gani, sijui 90 ndio imefunguliwa benki hiyo. Kusema iko Tanzania benki.
Mm.
Nimeanzisha mimi benki ya wanawake.
Benki ya wanawake?
Hii tumekwenda kutafuta research, tukafanya utafiti Nairobi, mafaili yakawemo Wizara ya Fedha. Bahati mimi nimehamishwa, nimeondoka Wizara ya Fedha, nikapelekwa Wizara ya Mambo ya Nje.
Mhm.
Kule Zanzibar nilipokuwa na mwaka 90, hayo hayo tukakuta wanawake wana miradi yao, hakuna mitaji. Tukasema tuanzishe mfuko wa rais wa kujitegemea. Siku ya kwanza nikapata milioni 155. Tukaanza kuanzisha miradi hiyo. Ikienda tukawa tunasaidia wanawake.
Mm.
Mimi naondoka na kwenda zangu Marekani, miradi yangu mitatu kwa nimeomba hivi.
Mm.
Mradi wa benki ya wanawake Zanzibar, nimetembelea vikoba vyote, nimetembelea SACCOS zote, najua. Lakini sasa uwasukume zaidi, SACCOS wanazo, lakini next unataka kufanya nini? Next uwawezeshe, wape elimu, wape soko la uhakika, waletee walimu kutoka nchi za nje wafundishe.
Mm. Mm.
Tunasoka mikeka, wote wasoka mikeka.
Mm.
Kina mikeka basi kuna mikeka majumbani utashangaa makawa manini wote tunafanya hivyo.
Mm.
Lakini yafanye ya kisasa, yapeleke kwa watalii. Wewe unaweza kuweka kuna kukuta nje unaweza kuuza.
Mm.
Ukienda madukani Marekani, mikoba ya Rwanda inauzwa Marekani. Kwa nini tusiweze sisi kufanya hivi?
Inawezekana.
Kwa hivyo nafikiri mambo mengi nimeandaa mimi kwa ajili ya wanawake wa Tanzania.
Kwa kweli, yani Hayo yote uliyoyazungumza ni mifano tosha ya kwamba mwanamke anaweza, na hilo ni swala ambalo halina ubishi jamani. Inapokuja kwenye nafasi za juu tunaambiwa hatuwezi, lakini sisi ndio tunaelea jamii, wagonjwa tuko nao, watoto tunawazaa wenyewe, mimba tunakaa nazo wenyewe, yani mambo mengi tunayafanya ambayo wenzetu hawakujaliwa uwezo wa kufanya. Iweje kwenye nafasi tu ile ya urahisi ya kuweza kupanga vitu sasa vikaeje jamani, tushindwe kweli? Hapana. Kwa hiyo mimi nina imani ya kwamba changamoto iliyoko sasa ni vyama, mfumo uliopo. Nitarudi baada ya breki.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Karibu, tunaendelea na kipindi cha Wanawake Live. Huku ndani ya studio ninaye Balozi Amina Salum Ali. Wanawake naona tuko tayari kwa sababu changamoto tunazijua, tunaziishi na tuna imani sisi wenyewe tunajua na solution, tunajua na suluhisho tuzitatueje. Kwa hiyo mwanamke, wanawake wamejitokeza, tuko tayari. Lakini vipi katika upande sasa wa mifumo iliyowekwa kwa maana ya vyama mbalimbali vya siasa? Hilo ndio swali ambalo nilisema tukirudi Balozi Amina atakuja kutujibu.
Unajua mifumo ya vyama vingi, huo utaratibu tunaofuata wa vyama vingi, watu wanasema ni mfumo dume. Na hii si Tanzania tu, nchi zote ambazo marais wamekuwa wanawake ni baada ya kupambana muda mrefu na wanaume kukiri kwamba sasa hivi ndio wakati wa kuweka kiongozi mwanamke. Alafu mchukue mfano Sirleaf Johnson, mama wa Liberia. Yule mama ameumia sana kwa nchi yake, hakupata urais kirahisi. Lakini baada ya kukubaliana, walipokubaliana na baada ya kupita mambo mengi ya vita ya nini, mama amekuwa rais. Lakini pia anaongoza chama chao. Kwa hiyo yuko pale anaongoza. Sasa Tanzania tujifunze, maamuzi yote yanahusu serikali, uongozi wa serikali kwa mfumo tuliojiwekea katika nchi nyingi hasa hizi Afrika Mashariki, lazima upitie katika vyama. Hawa wanawake wameaminiwa, wamefanya kazi vizuri kama zilivyo nchi zingine, wamefanya kazi kwa uzalendo na kwa jitihada kubwa na matunda yameonekana kazi zao. Huu ndio wakati wa kuwapa kuongoza chama. Kwani tatizo ni kichwani, ni jinsi wanaume wanavyohisi kichwani mwao, na kwa hoja kwamba muda wapewe muda wanawake watizamwe. Jamani, muda miaka 52 si mdogo. Tokea wazee wetu mpaka sasa hivi wanawake ambao wako sasa na viongozi wanaume walioko sasa hivi, kusema kwamba tupewe muda si kweli. Tunaweza, na mifano ipo, na nchi nyingi ambazo wameongoza wanawake, nchi zile ukiangalia zile vigezo vyao vya masuala ya jamii, kwa mfano afya, elimu, uwajibikaji, masuala ya kuangalia wanawake na kuchukua hatua za haraka. Kama kwa mfano wanasema hizi mateso kwa wanawake na vitu vingine, kuna sheria kali, mara moja kutoka jambo hatua zinachukuliwa. Na mambo mengi unaona kuna ufumbuzi wa haraka wa mambo ambayo yanahusu wanawake. Na mambo yanahusu wanawake ni mambo yanahusu jamii. Kwa hiyo tunadhani ndani ya chama sasa hivi tunataka tuone viongozi wa chama wengi wanawake. Na hilo likifanyika hapa Tanzania kutakuwa na mabadiliko makubwa sana.
Kabla sijakuruhusu, kwa sababu mbio zako ni za kuelekea Ikulu kwenye kiti ambacho sasa hivi amekalia Mheshimiwa Rais wetu Jakaya Mrisho Kikwete, pengine katika wakati wake ule na swala zima la kuwapromoti wanawake, kuwapa nafasi wanawake, una lipi la kusema?
Mimi napenda kusema kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Kikwete. Amekwenda zaidi ya tulivyokuwa tunategemea kwa kusaidia, kwa kuwapeleka mbele wanawake na katika ngazi zote. Mimi mwenyewe binafsi nimekwenda Marekani kwa sababu Mheshimiwa Kikwete. Kwa hiyo tuna furaha sana. Kwa kweli amejitahidi sana na tunamwombea kwamba wakati ukifika kupumzika apumzike, lakini tutamkumbuka. Na wanawake wote ambao wamewateua hawatomwangusha kwamba ameondoka sasa hivi hayupo, lakini Wataendelea kuchapa kazi kama vile ambavyo wamezoea kufanya.
Mhm.
Wanawake wengi hawajamwangusha, kiacha kesi ndogo ndogo, lakini watu wachache wachache, lakini wengi hakumwangusha kwa kweli.
Mm. Wow.
Kwa hiyo sisi tuna shukrani kubwa tu kwake, na tutamuonesha shukrani yetu wakati ukifika, tukiweza kuchukua nafasi ile ambayo ametuachia, tutashukuru sana.
Mm. Mhm. Sawa sawa. Yeah. Basi na imani kwa kweli yuko tayari kwa sababu amepromote sana wanawake, amewasukuma sana wanawake katika nafasi mbalimbali. Mimi nina imani mheshimiwa hata sasa anaona kwamba basi huu ni wakati wa wanawake kuongoza. Napenda wakati mwingine tukuone ukiapishwa.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana Joyce, kwa kweli harakati ni harakati.
Yeah. Kama ulivyosema ni movement, ni harakati. Yeah, kwa hiyo wanawake sasa hivi mko wawili. Mwenzako ambaye amegombea unamfahamu?
Nafahamu,
Yes. Okay. Yeah. Kwa hiyo unaonaje, umejisikiaje kuona mwingine amejitokeza?
nafahamu. Hapana, kwa sababu tumekubaliana watu wote wenye uwezo wajitokeze, kwa sababu wananchi watatu ndio.
Wenzetu wako 30 sasa wanaelekea 50. Sisi tuko wawili. Naongelea hapo na maana ya swala la 50-50, ile usawa wa kijinsia. Yeah, umekuwepo tangu enzi za Beijing kupromote usawa wa jinsia.
Kabisa kabisa.
Yeah, so sasa hivi tuna wanawake kama wawili kujitokeza. Hiyo unaionaje? Ni hatua, ni nini?
Mimi naona ni hatua nzuri tu, wenye uwezo wote wajitokeze, kwa sababu mwishoni wana CCM wataangalia uwezo, kwa sababu kuna vigezo 13.
Mhm. Mhm.
Sisi hatutaki bora kiongozi au bora mwanamke, tunataka mwanamke bora.
Au bora mwanamke. Thank you very much. Thank you very much. Asante sana. Naona nikiongea zaidi tutaharibu. Jamani, amemaliza vizuri baada ya yale yote, lakini tumekuja kusema jamani, sasa sio tu mradi ni mwanamke alafu tunamchukua, ni mwanamke bora. Asante. Mimi nakushukuru. Tunaenda breki, tukirudi tutaangalia masuala mengine.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Karibu sana. Baada ya kuweza kumsikia Balozi Amina Salum Ali ambaye anagombea nafasi ya urais wa Tanzania, sasa hivi tunaelekea kwenye kipengele kingine cha afya, na hapa tunaongelea dondoo mbalimbali za afya, afya ya mama, lakini vile vile afya ya jamii kwa ujumla. Na katika kipengele hiki tunasapotiwa kwa karibu kabisa na Dr. Mwaka kutoka Foreplan Clinic, na yeye anaongelea hasa matatizo makubwa ya uzazi kwa upande wa wanawake.
Leo kuna wanawake wengi ambao anapokuwa anapata siku zake zinajirudia na kujirudia bila kuwa na mpangilio kamili, kitu ambacho kimsingi ni tatizo, na niweke tu vizuri kwamba ni tatizo kubwa sana. Kwa kawaida mwanamke anapaswa apate siku zake kila baada ya siku 28, na kama na mzunguko mrefu basi siku 30, na kama na mzunguko mfupi angalau mpaka kila baada ya siku 26. Inapopungua hapo huwa ni tatizo, inapoongezeka hapo mara nyingi huwa ni shida. Sasa huyu anayepata mara mbili kwa mwezi, mara tatu, maana yake ni kwamba anakuwa na mzunguko mfupi zaidi ya hali ya kawaida kabisa. Ni tatizo na kimsingi linahitaji matibabu, na mara nyingi huwa linaweza kusababishwa na vitu mbalimbali. Kimoja ni hata mvurugiko wa hormones zake mwenyewe. Mwanamke ana homoni nyingi ambazo zinaendesha mfumo wake wa uzazi, ikiwamo progesterone, ikiwamo estrogen, ikiwamo prolactin, ikiwamo gonadotropin na zingine nyingi. Lakini hizi hormones zipo katika mipangilio yake maalum, zimewekewa viwango na nyakati. Kuna kila hormone inatawala kwa wakati wake, ule wakati ukipita na itakiwa nyingine ndio iongezeke, na hivyo ndivyo inavyotakiwa iwe. Kuna baadhi ya wanawake hizi hormones zimeparaganyika, yani hakuna iliyokuwa na kiwango sawasawa, haziendani kwa utaratibu unavyotakiwa. Kwa mfano, utakuta mtu sio mjamzito au hajazaa bado, lakini inatawala hormone ya kuzalisha maziwa, na kweli akijifinya hivi anatoa maziwa wakati bado hajazaa. Huo ni mmoja wa mparaganyiko. Kuna baadhi ya watu hamu ya kushiriki tendo la ndoa hana. Wewe ni mwanamke mwenye afya njema, ni lazima, ni wajibu uwe na hamu, ndio maumbile ya kawaida. Sasa mtu hana. Yote haya utakuta ni kwa sababu tu homoni zake bado hazijakaa vizuri. Kwa hiyo kwa homoni hizi hizi kutokaa vizuri au kutokubalance kwa neno rahisi, ndio inaweza kupelekea siku zako sasa zikawa zinakwenda ndivyo sivyo. Lakini naweza kusema kwamba mbali ya hormones kuna vitu vingine vya kimaumbile vinavyoweza kuleta pia shida kama hii, ikiwamo baadhi ya vimbe kwenye kizazi. Kama mtu una zile uterine polyps au una uterine fibroids au una tatizo la adenomyosis. Yote haya huweza kupelekea sasa ukaanza kupata bleeding isiyokuwa na utaratibu kamili. Lakini si hilo peke yake, hata unapokuwa na polycystic ovaries kuna mawili: unaweza ukapoteza siku zako kabisa, au unaweza ukazipata kwa kurusha, au unaweza ukazipata bila kuwa na ratiba kamili. Yote hayo yanaweza kufanya baadaye ukashindwa kupata ujauzito, ukashindwa kupata watoto, na au ukapata ujauzito na ukawa unaharibika. Lakini mbaya zaidi, inaweza kupelekea hata kuleta madhara mengine yatakayolazimika uje utolewe kizazi chako baadaye. Nini nazungumza hapa? Cha msingi, wewe mwanamke ambaye siku zako hazieleweki, unapata baada ya muda zimerudi, unapata baada ya muda zimerudi, na upo kwenye familia, upo kwenye ndoa, upo kwenye mahusiano, unahitaji kupata mtoto, humpati, usitafute mchawi. Mchawi ni homoni zako mwenyewe. We mwanamke ambaye unatafuta mtoto kwa muda mrefu, lakini tayari ukitazama kwa mwezi unarudia siku mara mbili, usitafute mchawi. Tatizo ni kwamba una matatizo kwenye mfumo wako wa uzazi, inawezekana yanahusika na hormones au na kitu kingine kwenye mfumo wa uzazi, na hivyo wajibu wako ni kupata matibabu stahili ili uweze kuondokana na hiyo adha na hatimaye uweze kupata ujauzito na uweze kutengeneza familia. Lakini hapa ningependa tunieleweke vizuri hivi. Kurusharusha siku, kuna baadhi ya watu wanachukulia kwamba ni hali ya kawaida au ni tatizo dogo tu sana. Kwa hatua za mwanzo ni kweli linaweza likawa dogo, lakini kama linasababishwa na uterine fibroids kwa mfano, unapata baadaye, unapata, itafikia hatua utaanza kupata sana mfululizo, na hatimaye utaanza kupata hata anemia, yani utaishiwa, unaweza kupungukiwa damu. Kuna watu ambao kila mwezi lazima waongezewe damu, lakini baadaye inaweza kupelekea sasa ukawa ni mtu wa kuteseka. Kila zikifika siku zako utateseka na kuchoma sindano na mambo mengine mengi. Kumbe ni tatizo ambalo ulilifuga siku chache zilizopita. La msingi, usikae na matatizo nyumbani wakati matibabu yapo. Kuna viungo vingi sana, kuna vyakula vingi sana, kuna mimea mingi sana ambayo inasaidia sana kuondoa tatizo la hedhi isiyoeleweka vizuri, mojawapo ikiwapo tangawizi. Kwenye kipindi kinachofuata nitazungumzia tangawizi kwa mapana na vile ambavyo ina sifa nyingi sana za kusaidia kuweka hedhi ya mwanamke sawasawa, na vile inavyosaidia mwanamke kuondokana na maumivu wakati wa hedhi kwa kutumia tangawizi hiyo hiyo. Nitaigusia kwenye kipindi kijacho, lakini niseme tu kwamba kwa kweli mwanamke ambaye ana afya njema ni yule anayepata mzunguko stahili unaojielewa na unaoeleweka. Kama wewe mzunguko wako haueleweki, tafadhali Foreplan Clinic inapatikana Ilala Bungoni. Usisite, usikae na matatizo nyumbani. Ukifika Foreplan Clinic una uhakika wa kupata matibabu kufuatana na taratibu zilizowekwa, kufuatana na tatizo ulilonalo.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake.
Karibu sana kwenye sehemu yetu nyingine ya Wanawake Live, na hapa ni safari ya Wanawake Live mkoani Kigoma, ambapo tuliweza kupata mwaliko katika ile siku ya kupinga utumikishwaji wa watoto, na hapa tulialikwa na mradi wa Wekeza ambao wanashughulikia hasa hasa watoto, hasa wafanyakazi wa majumbani ambao wengi huwa wanaajiriwa wakiwa watoto sana. Kwa hiyo walitukaribisha hasa kwa upande wa Joyce Kiria kama balozi wa mradi huo wa Wekeza kwa ajili ya kuweza kuendelea kuihamasisha jamii kuachana na vitendo vya kuwaajiri na kuwatumikisha watoto katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo sasa maadhimisho haya yaliweza kufanyika mkoani Kigoma kwa upande wa huu mradi wa Wekeza, na wadau mbalimbali waliweza kushiriki.
Elimu ndiyo thamani ifaayo maishani, ni vyema kujihadhari, vibarua tupa mbali.
Elimu bora maishani, nyumbani hadi mtaani. Itakuwaje jamani mtu akikosa shuleni? Elimu bora thamani, leo hadi mbeleni. Elimu bora maishani, yafaa hadi zeeni.
Asante sana.
Mkuu wa wilaya aliweza kutukaribisha, na baada ya hapo Wekeza Walitueleza juu ya huu mradi ambao ni unapinga kabisa vitendo vya kuwatumikisha watoto katika maeneo mbalimbali, hasa wafanyakazi wa majumbani.
Mradi ulizinduliwa rasmi mwezi Juni 2013 ambapo utekelezaji wake ulianza katika ngazi za wilaya na vijiji. Mradi wa Wekeza unatekelezwa na wadau au mashirika sita ambao ni World Vision Tanzania, Foundation for Civil Society, Kiwota Women's Health and Development yani KIWOHEDE, Tanga Youth Development Association ambayo ni TAYODEA, Taasisi ya Mafunzo ya Maendeleo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam IDS na serikali ya Tanzania. Kiongozi mshirika katika mradi huu ni Kamati ya Kimataifa ya Uokozi yani IRC. Ndugu mgeni rasmi, mradi wa Wekeza unayo maeneo makuu sita ambayo ni kuongeza ubora wa elimu, kukuza ufuasi, ajira kwa vijana, huduma za hifadhi ya jamii, kujenga uwezo wa idara za serikali na asasi zisizo za serikali katika masuala ya kupambana na utumikishaji wa mtoto na pia kuongeza uelewa miongoni mwa jamii juu ya madhara ya utumikishaji wa mtoto.
Niwashukuru sana sana wale ambao walikuja na wazo hili la huu mradi wa Wekeza, lakini pia niwashukuru wale wadau ambao kwa nguvu zao na juhudi zao wanautekeleza huu mradi wa Wekeza, kwa sababu wanawaokoa wakina Joyce Kiria wengi ambao hawawezi kujikomboa kule waliko. Ni ngumu sana unapokuwa ni house girl katika umri mdogo uweze kupita, uweze kupenya, uweze kuwa ni mtu mwenye maendeleo katika jamii kwenye kizazi hiki cha sasa ambacho competition yake ni kubwa kwa kweli. Bila elimu maisha yako ni magumu sana. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba ni lazima sasa jamii yetu iweze kuwa na mifumo inayowaangalia watoto wetu, jamii kwa ujumla, tukianza na serikali pamoja na wizara na sera na sheria zilizopo, lakini bado kuna kazi kubwa ambayo inatakiwa kufanyika ili hawa watoto wetu tunaowaona leo wanarandaranda mitaani, wanarandaranda huku kwenye uvuvi, sio kwamba wanapenda. Nina imani ni kwa sababu bado kuna mahali ambapo watu hawajasimama katika nafasi zao vizuri, wakiwepo wazazi wenyewe, wakiwepo jamaa pia. Nina imani leo bado kuna maeneo ambayo tunaishi katika ile hali ya ujamaa. Mtoto wa ndugu yako unapomuona pengine amepoteza wazazi au yupo tu mtaani, ni tofauti na sasa, unaweza tu kasikia ni sawa. Zamani ilikuwa ni lazima uone huyu mtoto anaenda shule, lakini hali ya sasa hivi ni tofauti. Unaangalia yule mtoto wako uliyemzaa na wale watoto wengine, unaona ni kawaida kutokwenda shule. Kwa bahati mbaya sana, unamleta mtoto anayetoshana umri na mtoto wako, eti yeye ndio akutunzie familia yako, akutunze wewe na mume wako, akutunzie wale jamaa walioko pale. Wakati mwingine katika familia kuna wagonjwa, yule mtoto ndio anatakiwa kuangalia familia nzima, wakati mtoto wa umri huyo wa kwako umempeleka shule nzuri ambazo wenyewe sasa hivi mnaita international, umempeleka shule ambayo hutaki aongee Kiswahili, unataka mtoto wako awe kama Marekani. Kwa kweli tumefika sehemu ambayo ni hatari sana. Hawa watoto waliokaa hapa chini hapa ni house girl wa mtu nyumbani, na ana mtoto wa kumlea, na anafua nguo, anabeba ndoo kubwa zile, anaenda kuchota maji mbali, anafua rumbesa la nguo. Kwa kweli inahuzunisha sana. Namaliza na watoto, wale watoto ambao nyinyi kwa namna yoyote, kwa sababu tu zozote, aidha ni za wazazi au ni za jamii tu zimetokea, umeshindwa kwenda shule, haina maana wewe leo uende ukazunguke zunguke kule unavuavua visamaki na kujifanya unavuta bangi na kujifanya wewe unafanya zile tabia mbaya mbaya, hiyo haitakusaidia wewe kamwe. Unataka uendelee, ni lazima uteki riski, uhakikishe unaangalia yale mambo mazuri, angalia watu waliofanikiwa, Tabia zao ni zipi? Wanafanya nini? Hivyo ndio vitu ambavyo natakiwa kuiga. Watoto wa kike ambao wanaenda kuuza miili yao kwa kisingizio cha umaskini ni ujinga, ni ujinga na utaishia pabaya. Una HIV, madawa ya kulevya yatakumaliza na utapotea kwenye ramani ya dunia. Sawa eh? Yes, kwa hiyo uwe shujaa wa maisha yako. Mimi leo nafurahi kwamba ni shujaa na najivunia kusema kwamba sikupata elimu, lakini nilikataa hiyo hali ya kwamba kuto kupata elimu kwangu kunifanya mimi nikaingia kwenye tabia mbovu mbovu ambazo zinaweza zikawa ni majuto kwenye maisha yangu. Nikajifunza, nikachagua kuiga yale mazuri kwa watu waliofanikiwa, na ndio maana leo huwezi kuelewa na huwezi kupata picha ni kwa namna gani leo mimi ni mkurugenzi wa shirika la haki za wanawake, ni kwa namna gani mimi ndio mkurugenzi wa kipindi kikubwa kabisa cha WanawakeLive. Huwezi kupata picha, na bado nina vipindi vingine vingi, na bado mimi namwangalia Reginald Mengi, ninataka niwe na TV station zangu na inawezekana. Kwa hiyo nisiwaone marufuku. Kigoma oye! Kigoma juu! Utumikishwaji wa watoto, elimu kwa mtoto. Asanteni sana.
Tumpongeze Joyce Kiria. Piga makofi na kelele. Safi sana. Ametoa ujumbe mzito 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 na unagusa mpaka kwenye mifupa. Ni kweli si kweli? Vijana Rumba vipi?
Wanawake, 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 wanawake.
Kama ulivyoweza kumsikia balozi wa mradi wa Wekeza, baada ya yeye kumaliza kuzungumza, akasimama mkuu wa mkoa ambaye alikuwa ni mgeni rasmi, na yeye aliweza kuhitimisha kwa kutoa hotuba yake, hotuba ambayo ilikuwa imejikita katika namna ambavyo serikali inashirikiana na wadau mbalimbali kutokomeza utumikishwaji wa watoto katika taifa hili la Tanzania. Utumikishwaji wa watoto utumikishwaji wa watoto chini, elimu kwa mtoto juu, wekeza elimu kwa mtoto.
Utumikishaji watoto
Z.
Baada ya ushuhuda na maelezo marefu sana ya kina ya Balozi Kiria, mmesikia. Sasa nataka nisikie sauti kutoka kwa watoto na watu wazima kwenye ratiba hii mlioko hapa. Utumikishwaji kwa watoto Z. Asanteni sana. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Kigoma na ni mwenyeji wetu hapa manispaa Kigoma Ujiji, Mheshimiwa Sabeli Mangasemi Maketa, Mheshimiwa mkurugenzi mtendaji manispaa yetu ya Kigoma Ujiji, Mhandisi Nyambele, na wenyeji wetu wengine wa ratiba hii muhimu sana ya siku ya kilele cha maadhimisho ya siku ya kupinga utumikishwaji wa watoto duniani. Kwa leo sisi Kigoma tunaadhimisha hapa tulipo Kibirizi. Kwa heshima na taadhima, napenda nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na hata tukaweza kukutana hapa leo kwa ajili ya kuadhimisha siku hii muhimu. Kwa kweli maelezo aliyotoa Balozi Kiria hapa yanasononesha sana. Pia niwashukuru wananchi wote mliokusanyika hapa leo, na wahenga walisema shughuli ni watu na watu ndio nyie. Nawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi. Aidha, napenda kutoa shukrani za dhati kwa washirika wote wa mradi Wawekeza pamoja na shirika la kazi duniani, yani ILO, kwa msaada wa hali na mali waliotoa katika kufanikisha maadhimisho haya hapa mkoani kwetu Kigoma. Siku hii ilianza kuadhimishwa rasmi mwezi Juni tarehe 12 mwaka 2002.
Kwa lengo la kuhamasisha na kuikumbusha jamii ya kimataifa juu ya athari ya utumikishwaji wa mtoto, ambapo kwa wakati huo ilikadiriwa kuwa watoto 218,000 walikuwa wanatumikishwa duniani kote. Aidha, kwa sasa inakadiriwa kuwa watoto wapatao milioni 168 wanatumikishwa katika sekta rasmi na zisizo rasmi za kiuchumi. Ndugu zangu wananchi, mabibi na mabwana, tatizo la utumikishwaji wa mtoto ni kubwa zaidi katika nchi zilizopo chini ya ukanda wa jangwa la Sahara. Jangwa la Sahara lipo katika kontinenti la Afrika, ambapo inakadiriwa kuwa na 80% ya watoto wote wanaotumikishwa duniani kote wanapatikana katika ukanda huu. Tanzania ikiwa miongoni mwa nchi za ukanda huu, inakadiriwa kuwa na watoto milioni 2.2 wanaotumikishwa. Hivyo serikali yetu ya Tanzania imekuwa mstari wa mbele katika vita dhidi ya utumikishwaji wa mtoto tangu iliposaini mkataba wa makubaliano na Shirika la Kazi Duniani mwaka 1994 ili kutekeleza programu maalum ya kukomesha utumikishwaji wa mtoto nchini. Kwa kuhitimisha, napenda nitumie fursa hii tena kuwashukuru wote mlioshiriki katika maadhimisho haya muhimu. Kwa kuhitimisha, ninawaomba wananchi wote kuchukua hatua za kupambana na utumikishwaji wa mtoto kwa kuona umuhimu wa kukomesha kabisa utumikishwaji wa mtoto, kwa kuwa Tanzania bila utumikishwaji wa mtoto inawezekana endapo kila mmoja wetu atawajibika ipasavyo. Hivyo tuungane wote kusema hapana kwa utumikishaji wa mtoto na ndio kwa elimu bora.
Asante sana.
Na baada ya hapo tumeweza kumalizia kwa kuona yale maadhimisho ambayo yalifanyika kule mkoani Kigoma, yakiongozwa au yakiratibiwa na Wekeza ikishirikiana na serikali na wadau wote mbalimbali, bila kusahau balozi wa mradi wa Wekeza Joyce Kiria, kwa kuweza sasa kuhakikisha tunaihamasisha jamii kuweza kutoa kipaumbele kwa elimu ya mtoto na sio ajira kwa mtoto. Basi pamoja na hayo yote, kama una maoni wewe tuandikie kupitia adresi zetu ambazo unaziona, lakini vile vile tuendelee kuhamasisha jamii yetu kumpa mwanamke kipaumbele, nafasi, ili tuweze kuwa na taifa lenye maendeleo. Nakushukuru sana, tunawashukuru wadhamini wetu ambao tunao katika kipindi, tunawashukuru East Africa TV na tunawashukuru pia wadau wetu ambao wanatusaidia ndani ya kipindi kwa maana ya kutupa muonekano mzuri na kadhalika. Tukutane wakati mwingine kwenye WanawakeLive hapa hapa East Africa TV.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live wanawake, ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh, oh, oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh.
WanawakeLive 2015 imedhaminiwa na
QFL Magodoro Dodoma
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
na WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.